Bado tuko na Ndaro. Moja kati ya vitu ambavyo huwa nilitamani kumuuliza Ndaro wakati yuko Kigoma, alikuwa na ndoto ya kuja kumiliki watoto wazuri au ustaa umekupelekea leo wewe umeanza kumiliki mtoto kama Tunda, unamfanya unavyotaka, unamtuma unavyotaka, unampeleka unavyotaka. Ni kweli ustaa wako umepelekea kumpata Tunda kiurahisi, na ilikuwa ni ndoto yako kutembea na mtoto mzuri kama Tunda, au bahatisha ndulute imekuangukia?
Hamna, sio mambo star. Star kwani mastar mbona hapo kibao? Mastar hapo kibao. Ni ilipangwa hiyo hivyo. Yaani kuna vitu ambavyo havinaga ufundi sana kwamba eti kwamba ili strategy ilianzia hapa ikawa hapa, no. Unajua kila maisha ambayo anaishi binadamu yamepangwa tu. Yaani umezaliwa lakini ushapangiwa kila kitu, yani kwamba utapita hapo, utaishi hivi, utakaa hivi hivi. Kwa hiyo kilichotokea ni kimetokea. Sidhani.
Nani alimtongoza mwenzie?
Ila Mwijaku.
Na lazima tujue.
Jamani, hilo swali.
Muhimu.
Kwa sababu kutongozwa na mtu kama Ndaro kuna mawili. Huyu ana comedy, anafanya comedy au yuko serious. Ndio maana nataka kujua nani alimtongoza mwenzie.
Mm.
Tulikuwa washikaji, tukapendana, tuko pamoja.
Kwa sababu ukiambia ushikaji, ushikaji upo na watu wengi. Una ushikaji na Mina Ali. Na watu wengi walikuwa wakiona kapo yenu na Mina Ali mpaka watu wasema wow, mnaendana. Kwa hiyo ukiniambia ushikaji, maana yake basi unatumia nyenzo ya ushikaji kudondoka na dada zetu.
Hamna, yani alikuwa mshikaji wangu. Alikuwa shabiki kwanza, alikuwa shabiki, yani kubali sana. Kwa anifuatilia ile baada ikawa ushikaji ile tulikuwa tunawasiliana, unajua ile. Wasiliana. Ndio sijui ilitokea nini mpaka leo hivi.
Mambo mazuri lakini. Maana nasikia mambo sio mazuri.
Nili sasa hivi.
Kwenye nini?
Kwenye penzi la Ndaro na Tunda. Nasikia Tunda ana wivu sana, anakusumbua, hataki hata watu wafanye challenge, sio ufanye nini. Yaani kuna mtu kaniambia hapa maneno mengi sana kuhusiana na wewe na Tunda.
Mm.
Ni kweli?
Yashakuwa hayo tena.
Ndio tujibu, tuambie.
Mimi ndo nasikia kwenu.
Hakuzuii kazi yote kufanya? Hakuzuii kazi kufanya?
Sasa nzuiaje ndugu yangu kati ya yeye amenijua kupitia hiyo kazi.
Si wivu, mambo ya mapenzi. Si unajua mapenzi na wivu.
Wivu inatokea, wivu ni mimi ninao ndio.
Wewe una wivu? Haya, juzi Tunda alionekana na kisi anakumbatiana na Kinje wakigonga champagne.
Hata mimi niliona.
Wewe kama mwanaume wake ulipokeaje?
Sasa ile labda yani kuna sababu ilikuwa vile.
Mm.
Ndio wewe kama mwanaume wake tunataka tujue ulipokeaje, hata kama kuna sababu.
Nilipokea kwenye negative way kama unavyo, yani kama mlivyoipokea nyewe.
Ulichukia?
Sana.
Mm.
Na ulifanyaje?
Nilichukua reaction ambayo nilichukua mimi.
Ipi?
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 Ndaro bwana, ndo tuko hapa, hebu funguka.
Ipi?
Reaction gani?
Ipi?
Tuliamaliza.
How?
Mliamaliza mnaendelea, mliamaliza mkayamaliza.
Yaani ile labda niseme tu ile tulikuwa kama tuna ugomvi, tulikuwa tuna ugomvi fulani hivi.
Mm.
Kwa akakukomesha vile.
Mm.
Wakama wiki hivi, yani kama kuna wiki hivi, yani kama mtu amemkazia mwenzake unajua.
Mm.
Sasa baadaye ndio ikawa imetokea ile video. Baada ya kutokea ile video, yani baada ya kutokea ile video yeye mwenyewe leo ikamsuta, akaisa hapa nishamkosea.
Na nini kimefanya mkaziane wiki nzima?
Yaani maugomvi tu hapa na pale. Unajua changamoto ya kudate wasanii bwana.
Mm.
Changamoto inakuja sehemu moja. Yaani watu wanaamini wasanii yani labda sijui ni wauni, unajua ile vitu kama hivyo.
Mm.
Yaani mambo ya wivu wivu tu kwenye mapenzi ambacho sio kitu kibaya kwenye kuwa na wivu.
Mm.
Sasa baada ya ile video, mimi of course mimi sikuiona ile video.
Mm.
Ni kwa wallahi, ngoja nikwambie ile video mimi sikuiona
Nikurushie saizi.
Mm.
Kwa hadi saizi hujaiona ile video.
kabla. Baadaye nilikuja nikaiona. Video nilikuwa sijaiona. Siku hiyo mimi nilikuwa ndio siku hiyo nilikuwa na shoot video ya nyimbo yangu ile. Sio unanielewa?
Mm.
Ilikuwa tena siku ya Ijumaa sijui ile. Nilikuwa na shoot video. Sasa kipindi naendelea kushoot, nimemaliza pale hivi nilikuwa niko tumemaliza pale direct kwa edit.
Mm.
Mpaka saa 8 usiku bado mimi niko nje Sinza. Akanipigia. Tulikuwa baada tumegombana kama wiki hivi.
Mm.
Akaanza akanipigia yeye. Sasa nikasema hizi simu za usiku huenda labda kuna shida, sio mambo ya ugomvi haya. Ngoja nisikilize. Nikapokea, mambo shwari, poa, fresh. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani nimelala. Hapo niko kwenye kazi nafanya kazi ya. Nikamwambia nipo nyumbani nimelala.
Mm. Mm.
Akaniambia nakuja. Kaja. Sasa kipindi kwa njiani mimi nikaja, mbona kama issue inakuwa serious na kaja kweli afu mimi sipo nyumbani. Ikabidi bahati nzuri aliniambia
Kwa ulimdanganya.
Nidanganya nikamwambia nipo nyumbani, kumbe nilikuwa niko Sinza nafanya mambo ya editing. Bahati nzuri aliniambia dereva anayemleta. Sababu ilikuwa night, afu sio kwa ametoka wapi sasa, ikabidi atafute mtu wa kumuendesha. Huyo dereva ndio dereva ambaye tukienda mkoani labda tumeamua ku drive ndio huwa anatupeleka. Akaniambia anakuja na mtu fulani. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikampigia huyo dereva. Shwari, poa. Mko wapi? Uko wapi? Akaniambia niko njiani, kuna mtu nampeleka Goba. Sasa yule dereva anapajua kwangu.
Kwa hiyo naye kama anaongelea kwa kodi.
Kwa kodi.
Nikaona issue ishakuwa serious, nikamwambia mimi nimelala mwanangu. Sidhani kama mkifika nitaweza kuamka, maana sikia usingizi. Kwa sababu najua nimeshawadanganya, mimi sipo Goba, nipo Sinza. Asa baadaye niliona kama issue inakuwa serious vya kanuna ile. Geuza gari tuondoke. Yuko na wanawake zake. Nikaona hii inaweza kuwa serious kama mimi niko na wanawake. Nilichokifanya nikamwambiaje dereva, njooni wapi? Sinza. Baada ya kufika Sinza pale ndo no, niko njooni Sinza, ile mtoto wake Kagoma. Mimi haiwezekani, yuko na wanawake zake ndio maana anakataa nisiende kwake si nini. Mimi nilichokifanya nilivyomaliza mambo yangu pale, nikawasha gari nikaenda mwenyewe kwake. Nikafika pale mida kama saa 10 hivi nikaenda kwake pesa 11 hivi.
Usiku.
Nikaongea naye nikamwambia mimi niko kwenye kazi. Bahati nzuri hata timu yangu ambayo niko nao kwenye kazi na wenyewe kwa hawajafika nyumbani. Walipofika nyumbani wakanipigia. Oh, mimi ndo nimefika, tumkomalee director video itoke. Ndo akaamini kweli alikuwa kwenye kazi. Baada hapo ndo akaamua niambie ukweli bana, mimi chanzo cha kutaka kuja usiku vile ni kwa sababu tulikuwa nani kwenye klabu ya mtu uliyemtaja yule. Asa akaniomba tushoot ki video. Kipindi na shoot video na hisi yule mtu sio ashai kuletiki nayo kwa I don't know. Kipindi na shoot ile video ndo kama amenikisi. Ushanielewa? Asa mimi nikahisi ile video ikikufikia unaweza kuhisi labda kwa sababu tuna kiugomvi ndo nimefanya hivyo wakati sijalenga iko kitu kabisa ni. Kwa hiyo that's why mimi nikataka leo nije hivi.
Kusolve mapema.
Kusoma mapema. Kwa hiyo mimi nikamuelewa. Kwa hiyo hata ilikuwa issue kubwa sana. Mimi nikamuelewa ikawa imeisha hiyo.
Mimi nimekuwa nikiongea sana na Tunda. Moja ya malalamiko yake ni wewe kuwa katika mahusiano yenu umekuwa ukiwa unasumbua sana, yeye anakuwa anapata UTI sana. Na amekuwa akikwambia then wewe humpi majibu yaliyonyooka.
Hello.
Haya mmoja kumuongo.
Na naweza nikampigia hapa.
Hata UTI mimi naitoa wapi ndugu yangu?
Ndio sijui malalamiko yake.
Yaani anamletea sana UTI sugu.
Hiyo UTI mimi naitoa wapi ndugu yangu?
Tuhuma nzito hizi Ndaro.
Kwa hiyo
Amna bana.
amekuwa akilalamika kuhusu UTI kwenye mahusiano yenu.
Amna vitu ya. Hajai kwanza hajai kuumwa UTI bwana kwa mambo yetu mahusiano.
Kweli?
Yeah.
Una hakika?
Yeah.
Na ndoa lini au ndo kuna mchongo unaosikilizia?
Amna, kila kitu kinapangwa, ikitokea inshallah.
Kwa nini mchongo lakini?
Ikitokea inshallah, kila kitu kinapangwa.
Sasa una akili ndio muda na Mungu yupo, uhai uzima.
Tunda. Samani. Tunda.
Mm? Mm?
Umelala au umeamka?
Niko macho.
Mara mwisho kuumwa UTI lini?
Na umwambie yuko hewani.
Hebu naomba achana na mimi Mwijaku.
Uko live kupitia Crown na niko na Ndaro anasema hamjaumwa UTI toka mpo kwenye mahusiano yenu. Ni kweli?
Ah, Mwijaku achana na mimi bwana.
Kwa hiyo umeumwa. Unaona? Unaona?
Unamchola, unamzingua bwana.
Basi mcholi kwa sababu malalamiko yake kwangu ni hayo.
Anakuletea binafsi.
Mimi na mimi sinaongea kama mdogo wangu.
Ila Mwijaku.
Cha mwisho tumalizane na Ndaro tuende kwenye mboni yetu.
La mwisho Ndaro, tuje kwenye upande wa comedy. Comedy umekuwa ukifanya vizuri. Mbali na comedy kufanya vizuri, sasa umeingia kwenye muziki unafanya vizuri. Nini target yako? Yaani baada ya miaka 5 tunataka tuwe na Ndaro aina gani? Au Ndaro yupi?
Kitu ambacho mimi nakitamani na nakitarget nafikiri ni kuwa na sanaa inilipe. Unajua kuna watu wanafanya sanaa haiwalipi. Yaani kuna watu ambao wanaidai sanaa. Yaani mtu anafanya kazi kubwa alafu impact inakuwa ndogo. Kwa hiyo mimi malengo yangu au matarajio yangu makubwa ni sanaa nitakayokuwa naifanya ninapofikia iendane na nachokipata. That's why napambana kila siku kutengeneza strategy ambazo zitafanya watu wa respect nachokifanya, wa invest kwa ukubwa. Sio, unaelewa?
Kwako.
Kwa hiyo mimi natamani sana malengo yangu makubwa ni nisiidai sanaa. Yaani inilipe.
Usidai sana, utumie muda wako ikulipe.
Yes, natamani sanaa inilipe, nisiidai.
Kwa hiyo uko mbele tusishangae kuja kuona Ndaro akianzisha empire yake.
Inawezekana. Alafu mimi na spirit ya kupenda kusaidia watu. Yaani huwezi amini. Mimi nipo yaani na vitu fulani ambavyo mimi naonaga raha ile mtu amefanikiwa kwa sababu yangu. Yaani naonaga ile raha kwamba yeye anakuja kuniambia, "Nipita sehemu fulani hivyo akaniambia sababu yako." Na feel raha ile, unajua ile, na feel proud ile. Kwa hiyo mimi natamani sana mbeleni uweze jua, tuombe tu Mungu. Nitakuja nitengeneze vitu fulani ambavyo vitawasaidia hata watu wengine pia. Isiwe mimi peke yangu.
Kwa hiyo maana yake utajitoa kwa sababu ya wenzio.
Yeah, for real.
Si tunakushukuru sana Ndaro, karibu tena kwenye Jirani. Ukiwa na lolote hapa ni
Hapa kwako unacho njoo, hauna njoo.
Na waambie mashabiki zake wacheze beti yetu.
hapa ni nyumbani.
Yes. Yani
Wewe ni balozi wa Leonbet na Leonbet yuko hapa kaeka maokoto yake kupitia kipindi hiki cha Jirani.
yeah.
Unawaambia nini mashabiki?
Mimi kama balozi wa Leonbet nimekuja kuambia mashabiki zangu kwamba Leonbet kwanza unajua mimi nilikuwa nafanya kazi na kampuni nyingine kabisa za betting.
Ndio.
Leonbet walikuja kunivua kule.
Ndio.
Na kwa nini nilivuka? Kwa sababu walinitajia ofa ambazo zipo, nikaona kweli zina tofauti na kampuni nilikuwa nafanya mwanzo.
Ndio.
Na mimi napenda nifanye kazi na washindi. Yaani nataka nifanye, sababu mimi najijua mimi ni mshindi pia.
Ndio.
Ndio.
Napenda nifanye kazi na watu ambao tayari na wenyewe ni washindi, ili iwe rahisi mimi kuwafikishia watu. Unajua kuna baadhi ya bidhaa ukiona na kuifikisha kwa watu itakuwa ngumu. Ila watu kama Leonbet ni watu ambao kwenye masuala ya betting wametengeneza strategy ambayo ni nzuri. Ukija kwenye upande wa odds wamezipandisha, nafikiri wana odds kubwa kuliko hata kampuni zingine zote.
Sawa za uhakika.
Ni watu
Umemaliza.
Aya basi
yeah.
Umemaliza, inatosha.
balozi mwenzio anakuja njiani, inabidi mbadilishane namba za simu ili uweze kumpa mikoba.
Yeah, kabisa.
Maana yuko vizuri Mariam. Ana kazi ndogo.
Kabisa.
Jamani Ndaro, sisi tunakushukuru na karibu tena.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.